Ba mdogo, karibu karibu. Samahani, hata nilikuwa naosha vyombo. Pole pole ba mdogo, karibu kae. Ba mdogo. Mimi mbona sijakuzoea hivi ba mdogo? Shida ni nini?
Hivi nyinyi mmelelewa katika maadili gani?
Ah, ba mdogo mimi sikuelewi. Ngoja kidogo nikulete maji. Ushushe mwanga.
Keti hapo. Na kuuliza hivi nyinyi mmelelewa katika maadili gani? Haya ni mavazi gani unavaa? Mama yenu ameolewa katika mavazi haya ama malezi haya? Hata kama uko ndani ya nyumba, lakini si vazi la kuvaa. Finika nywele, vaa dera.
Sawa ba mdogo, basi yaisha, nimekusikia. Nimekusikia. Haitajirejelea tena, sawa?
Sipendi mimi tabia hizo kabisa.
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea hapa nyuma.
Jambo gani?
Na hilo jambo lamhusu Mzee Bambanya.
Mzee Bambanya
Ehe, pamoja na Mama Karembo na huyu nani huyu Zipora.
na Zipora pia. Jambo gani?
Sofahamu Zipora vizuri.
Namjua vizuri sana.
Ehe. Sasa hizi siku mbili tatu kunyuma zilizopita nimemwona Mzee Bambanya akimnyemelea Zipora na nimeona akizungumza kwa muda mrefu sana, sijui anazungumza nini, lakini vile ambavyo anazungumza panatia shaka na uhakika.
Una hakika
Nimekusikia ba mdogo, na haitajirejelea tena.
Niletee maji hapo. Huyu Bambanya ana matatizo gani? Maana nakumbuka vizuri sana juzi maneno aliyozungumza mpaka sasa bado nayatafakari, lakini sijapata jibu.
Bambanya kaka.
Kwani nazungumzia Bambanya gani mimi?
Kwani fanyeni ba mdogo, sababu gani umeingia nao mimi umenitatiza.
Bambanya sijui amepata wapi maadili haya ama tabia hizi, kwa sababu maneno aliyozungumzia juzi najaribu kutafakari, bado nakosa jibu. Hivi hizi mali yeye kitu gani kinamsumbua hasa juu ya hizi mali?
Sasa hapo hapo ba mdogo kwa mali. Mimi yani hapo kwa mali simuelewi kabisa huyu mwanao, simuelewi kabisa. Mimi nikasema damu mimi kwangu limenishinda, basi ba mdogo atahandolie kesi kabisa mpaka iishi. Kumbe wewe pia hilo limekukwaza ba mdogo. Haya, alikwambia nini? Ama amefanya nini?
Yaani yeye chuchu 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 kuhusu hizi mali. Kwani mimi sina akili mimi kujua ni jinsi gani tutazihandle hizi mali zenu? Mpaka yeye kila alikuja akanizungumzia mdomo ambao mimi kwa kweli haukuniridhisha.
Huyu mzee Bambanya yamnyemelea Zipora?
Huyo huyo. Ehe. Alafu ninavyomjua Mama Karembo, kingwiri lake huwa ni mpole ndio, lakini ukimwanzisha kumaliza, ai ai.
Alafu huyu huyu Zipora huyu kwa hao wazee wafuatana
Sijui.
Na ilhali sisi vijana tupo. Wajua mimi sielewi kabisa yani.
Eh?
Mara naenda hivi, mara hivi, yani sielewi kabisa.
Uelewe nini ndugu yangu? Ha? Kuna nini? Ama ushajaribu kupiga piga mipande yako?
Ayo achana na wewe, nieleze lililonileta nalo hapa.
Mimi ndo nikakwambia hivi. Mzee Bambanya namuona sana akinyemelea na tena anachukua muda mrefu kuongea.
Wajua Zipora wajiingiza katika shida.
Ndio maanake kutakuwa na tungiri kubwa sana.
Na huu mama Karembo huyu ninavyomjua. Aya, hili litakuwa shida kubwa sana. Na isitoshe, mbona Zipora uko hivi? Yaani mimi sielewi kabisa yani. Kila kimfuata anipeleka hivi, anipeleka hivi.
Kumbe tatizo ni ile. Ah, mimi sikubali.
Babu, kuna nini? Sinipeleke na rada.
Ah,
Ushajaribu kupiga mapande nini ndio maana
wachana nao, mimi sikubali kabisa. Hata kama sina pesa, mistari niko nayo, natakata. Kwa nini anifanyie hivi? Ah, mimi sikubali kabisa. Oe, mimi sikubali.
Oya,
Nafuatana naye mimi. Acha mimi nitakutana naye.
sawa. Jamani.
Na hii tabia ikiendelea hii tabia, ole wake.
Yani ba mdogo wajua, yani hiyo genyo umekuja nayo. Alafu na haya maneno yenyewe yazungumza. Lakini yote tisa kumi ni kama umemwacha kumfanya Bambanya, mimi amenishinda ba mdogo, wewe fanya chochote kile.
Na nikishaamua langu la kufanya, sitaki lawama na mtu.
Mimi yani nasikia raha ba mdogo, yani umeingilia pale kwenye mimi nilikuwa napataka hapo hapo. Sababu mimi Bambanya amenishinda, yani mambo na urithi mimi amenishinda kabisa. Babangu afadhali nikwambie tu kweli. Lakini madamu kama we pia alikukwaza mpaka umeamua kufanya hivyo, ba mdogo fanya roho safi. Yani wewe fanya roho safi, lakini usifanye kibaya ba mdogo. Bado mwana
Nitakachokifanya, hiyo ni siri yangu na Mungu. Na sitaki lawama. Kwa sababu naona malezi ndio wapeleka nayo ama mama yenu ndio wapeleka nayo yale malezi, mumetoka kabisa katika maadili. Especially yeye. Naona ananipanda kichwa. Kila uchao ananipanda kichwa. Yeye anawezaje kuja nyumbani kwangu kumsomea mke wangu pasi na sababu za msingi?
hapo alifanya makosa Bambanya, kama alikuja kwako ba mdogo akafanya hivyo alifanya makosa.
Mwambie sitaki. Mwambie sitaki na akome. Na asipokoma hatua nitakayoichukua sitaki lawama. Mimi nenda zangu, ila salamu zangu mfikishie. Tumeelewana?
Sawa ba mdogo, mimi nimekusikia. Lakini usisubiri hata kikombe cha chai.
Sina hata njaa. Bye.
Haya.
Habari yako kijana? Sasa mawe ya nini?
Ah, naona pako ingia anga zangu ilikuwa.
Ah, kijana kwani umechanganyikiwa wewe?
Amani mzee.
Ni kijana mna shida kweli.
Akram, Akram, Akram. Mambo.
Poa.
Mbona sura umekunja?
Nitakosaje kuikunja? Hao watoto sijui wanitafutia nini mimi hao. Yaani sielewi kabisa wananitafutia nini. Sijui watakunitoa roho. Ah.
Mtoto gani baby? Hao kina Bambanya.
Kwani kina nani? Nani hao kina Bambanya? Yaani mimi nafika nyumbani pale. Mtoto amevaa vituko kama nini, nywele ameziachilia wazi. Maisha gani sasa yale ndio wanataka kujifundisha?
Achana nao hao baby nao. Sasa wamekosana na hao wajanikasirikia mimi.
Alafu hicho kinguo alichovaa hapo ndani ya nyumba. Ah. Watoto watanitoa roho mimi. Alafu chengine cha kunikwaza zaidi, huyu Bambanya. Sijui na nini haya mambo ya urithi urithi wa ile nyumba yao. Unajua mimi sipendi ile tabia yao. Na wakicheza mimi nitawachukulia hatua. Na hatua nitakayowachukulia wale watoto wasije kunilaumu mimi.
Achana nao baby, wale utawatuliza tu polepole. Siko na mimi mpenzi. Wamekosana na wale usinikasirikie mimi. Wale waache utawatuliza tu polepole. Sawa mpenzi.
Ah, mimi nimenikwaza bwana, imenikwaza kabisa mama.
Yaani ule mzee yule. Leo angejua ajui leo. Aleta ujinga tu hapa.
Babu, nini mbaya? Maya nini?
Simemuona ule mzee ampita na hapa, yule mzee Bambanya.
Haya nini sasa?
Ana heshima yule naye, ana adabu. Atatembeaje na mtoto mdogo mwanangu? Mtoto kama yule.
Sawa, nilikuuliza kuwa mpenda Zipora ukanirusha. Ukaniambia mambo mengine yanihusu. Sasa nini mbaya?
Tupe ile jiwe.
Achana na hiyo story mwanangu, mwenyewe shakorogeka bana.
Sasa kama ana heshima, ana adabu, jiwe la nini?
Yule atatembeaje na watoto wadogo mwanangu yule?
Baba, sawa.
Atatembeaje na Zipora? Huyu Zipora si rika langu mimi.
Oe, utaleta lawama bro.
Lawama gani mwenye kuleta lawama ni ule mzee mwanangu. Atatembeaje na mtoto mdogo kama ule? Mtoto rika langu yule mwanangu, mtu mzima kama yule.
Baba, maintain, acha hisia zisikupeleke hivi.
Ah.
Usifanye hisia zikutawale bana.
Sia gani buda, atatembeaje yule mwanangu na mtoto mdogo?
Sawa? Oe. Wewe na kuona njaa na hisia ndio za kusumbua. Twende kwa mama wa kibanda.
Ah, mimi mwenyewe shakorogeka mwanangu.
Twende kwa mama ntilie bana ukale.
Ah, mzee bana.
Ah, twende. Ukimpasua.
Kabisa.
Tutawatuliza tu polepole, siko na mimi baby.
Kwa hiyo ulikuwa nishauri tufanye nini?
Tutawatuliza tu polepole. Achana nao.
Mimi hata sina mudi kabisa, nilikuwa nataka kufika zangu nyumbani nikakae nitulie. Ulikuwa watakaje wewe hasa?
Hapana baby, nilikuwa nataka nyingine baby. Nataka iPhone hii hapana.
Wewe mtoto utanitoa roho wewe, utanitoa roho nakwambia.
Hakuna.
Lakini hilo mimi naona si tatizo. Kilichopo ni kwamba nitakuchukulia. Sawa. Sasa wajua mtoto ulivyoumbika jamani, mtoto mzuri. Mimi nakosaje kukupenda?
Kweli.
Hebu geuka nikuone. Jamani, ah, we.
Alafu baby, juzi nilienda site.
Eh. Mhm.
Nilisongwa lakini pesa haikutosha. Siona kucha bado.
Ni kweli. Kwa hiyo ulikuwa unasema
Nilikuwa nataka niende nikamalizie kucha.
kwa ajili yako tu. Yaani kwa ajili yako tu mama.
Ndio.
Napinga nini mimi? Sasa fanya hivi. Mimi nilikuwa nina akiba hapa kidogo. Ah, nimeitumia na sina habari. Lakini hapa kwenye simu nafikiri nilikuwa na akiba kidogo, acha nitakurushia 1000.
Rushie basi.
Imefika?
Bado.
Angalia naye mama kama imefika.
Bado baby, haijaingia. Imefika.
Imefika?
Nakupendea hivyo tu baby.
Sasa wewe tufanye hivi. Kwa sasa mimi vile bado nina mawazo mengi fikra kibao, acha mimi nifike nyumbani nipumzike, sawa? Ila tumia pesa vizuri. Sawa bibi? Jamani, hebu nikumbatie basi.
Sikiza bana Zipora. Mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze. Sawa?
Jambo gani?
Hivi kweli mimi wajua kutokea nikujue wewe ama nikufahamu, nilikuona mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye nidhamu, mwenye ambaye amesoma na mwenye akili sana. Lakini kumbe ni mpumbavu wa mwisho, mtu mwenye ambaye ana heshima kabisa.
Mpumbavu? Mbona nitukana sasa?
Sikiza, na kutukana kwa sababu gani? Wewe waku wewe umekosa tu wote wa nani na yule mzee, ha?
Mzee yupi mwenye ambao amzungumzia wewe?
Wewe sikiza, usijifanye umjui. Yule mzee Bambanya yule umjui.
Mzee Bambanya ndo ana nini sasa mzee Bambanya?
Ati ana nini?
Sikiza baba. Mara kwanza, si mara kwanza wala si mara pili, sawa? Nimekuona naye. Tena mnasimama zaidi ya masaa matatu mnazungumza. Sijui kile ambacho chazungumza, lakini venye ambavyo ulivyo unajinyongonyo nyongonyo, unajivunja vunja, ukijilegeza hapo. Kuna kitu chaendelea.
Dadangu, mi kuna kitu nataka kukuambia unisaidie na ushauri.
Naam, niambie.
Mi nilikuja huku kufanya kazi.
Mm.
Nashukuru Mungu alijibu maombi nikapata mahali pa kufanya hiyo kazi.
Mm.
Lakini hapo mahali kuna majaribu kweli.
Jaribu gani?
Huyo bosi wa kiume ananitaka.
Eh?
Na tena kitu ambacho kinanifanya ninakuwa na mawazo zaidi pale kazini mpaka sina amani.
Mm.
Huyu mama alijua kuna kitu alishuku.
Mm.
Kwa sababu kuna siku aliniita akawa anajaribu kuniuliza kama kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya mimi na huyo bosi wa kiume.
Mm. Mm.
Na nikifikiria hivi, sijui nifanye nini, nasikia nimefika mwisho.
Bambanya, mbona unishangaza wewe? Haya, kitu gani ambacho nilienda opposite kwako? Na kila kitu tukipanga tunapanga, tunaelewana, tunafanya. Tufanya hivi, tutafanya hivi. Haya ni kitu gani?
Hivi uone kile nitakachosema wewe ndio opposite wewe.
Ndio niambie sasa ni kitu gani?
Haya, kuhusu hii mambo ya kupigania mali. Ile kitu inatakana tusimame kitu kimoja. Maana mkishaoana mnakuwa mwili mmoja. Sasa nakushangaa wewe mwenzangu unakuwa tofauti na mimi kabisa. Yaani wewe kila kitu kwa upande wa wale kina Maria. Kwa nini lakini?
Sio hivyo mume wangu. Wajua mimi sio kwamba ati sitaki zile mali. Lakini kitu ambacho kinaniudhi ni kwamba wewe unazitaka peke yako na mko wawili. Ndio maana mimi unaona nakuwa mkali, lakini kama ungesema kwamba mimi tutagawanya nusu kwa nusu na dadangu, mimi hata ungeona niko mbaya. Unaona? Alafu sikize nikwambie wewe, usiseme kwamba sikutetei. Unajua juzi juzi nilikutana na binti mmoja, sijui anaitwa nani yule binti, kabinti kembamba kembamba hivi, kanapenda kusonga songa mani, kanatoka na ule mtaa kule chini.
Nani?
Kali
Ni Grace ama nani?
naona ni Grace. Unajua wale wasichana mimi nawaona, lakini hata majina yao siyajui.
Mm?
Wanawaona, si unajua wale ni wasichana wadogo na mimi mtu mzima, sasa mambo yao huwa siyafuatilii.
Yeah.
Sasa fikiria, yani huyo msichana nilipokutana naye akanisalimia vizuri, alafu akanisimamisha.
Hivi umekosa watu wote. Kaona yule mzee na wakati vijana barabara wako handsome boy, ha?
Sasa nyinyi yawahusu nini? Mimi nikitembea na yule mzee, sijui mzee Bambanya, ana nini nayo yawahusu nini nyinyi nyote wawili?
Sikiza, ana mke sawa, wamfahamu mke wake nani yule Karembo yule na diginya lake lote, mwili ule wote, si watafuta kufa mama?
Sasa nikifa itakayolia si ni familia yangu na kuhusu sijui Karembo, si muogope hata mkienda mwambie.
Hata sisi pia tutalia.
Utalizwa na nini wewe?
Kwa sababu wanikataa, wanizungusha, ni sikuelewi bana. Waenda wafuata ule mtu mzima. Watu kataa sisi.
Kwani hujui kama wazee siku hizi ndio wanalea?
Yaani wewe ndio kusema maneno, ha? Yule mzee atakupeleka wapi yule?
Hata
Mwenye bonge mayai hana kitu.
hana kitu, pesa ndo zaongea, mwasikia. Na siku nyingine sitaki,
Pesa makaratasi mama. Kila mtu aweza miliki, lakini wakati wake ukifika.
na pesa pia ni sabuni ya roho, tafuteni. Tafuta na wewe pia uje unitafute, wasikia? Na siku nyingine mkiniona sitaki
Huyo bosi wa kiume naye alisema kama sitamkubali atanifuta kazi. Na tena isitoshe, huyu mama naye akijua kuwa ninataka kuendelea na huyo bwanake, sijui itakuwaje. Na mimi nilikuwa sitaki kurudi kule kwetu Bamba. Na tena isitoshe, mimi nikiwa kule Bamba ilikuwa naenda kanisani. Sasa nilipopata mahali pa kufanya hiyo kazi, sijapata mwenzangu kunielekeza mahali nitaenda nikishiriki. Kwa hivyo nilikuwa naomba unisaidie tu dadangu.
Mimi cha kukushauri dadangu, nakwambia usifanye hilo jambo, kwa sababu huyo bosi ni bwana mtu, na maandiko yanasema ndoa ni ya watu wawili. Sasa we ukiingilia mtu wa tatu, hiyo ni vibaya, wewe utakuwa ni adui na si vizuri. Mimi nakushauri.
Nikasimama. Ananiambia, we mama, sijui bwanako, sijui amezidi, nilikuwa nataka kukwambia bwanako mwambie aache tabia mbaya sijui nini. Nikamwambia sikiza, nikamsomea, nikamwambia sikiza, nikwambie, yule ni mume wangu na wewe hakuhusu ndewe wala sikio. Yule msichana nilimsomea. Hey, nakwambia ilikuwa bado kidogo tu nimtie kofi.
Sasa mke wangu nakwambia kitu lakini usije ukakasirika.
Aniambie.
Wajua yule msichana alikuwa ananitaka mimi. Alinipigania sana yule. Oh, kila atakaponiona, oh Bambanya, mimi ninakupenda. Nikamwambia mimi niko na mke wangu.
Ndio maana
Sasa vile kumkatalia ndio akageuza kibao, sasa anakuja kwambia mambo mengine. Ananiongea vibaya kuhusu mimi.
basi anasema mume wako mtaa mzima anatajwa yeye si vizuri sijui nini. Mama, mimi nimekusimamisha hapa, nikamwambia hata siku nyingine ukiniona niheshimu wewe mtoto. Nakwambia nilimsomea, alafu sasa hivi ukiniambia kwamba mimi hata siko upande wako tena kushangaa mimi.
Sasa yeye anaumwa na nini? Haswa mpaka kusimamisha ndio kutukana. Kinachomuuma yeye ni nini?
Basi labda niko ambako pengine yakupenda na humpendi.
mnisimamishe tena mnione kama kituo cha polisi.
Sasa si mapenzi, ni biashara.
Wapumbavu. Wapumbavu wakubwa.
Ala. Na wewe mwanangu kavu, wanibwaga, wanichoresha.
Akuchoresha na nini buda? Wewe umuone mwenyewe mtoto mwenyewe hapo.
Wajakali ya nini?
Ah.
Ah, wajakali ya nini? Yule wa kumtuliza bana, kuzungumza maneno mazuri matamu.
Ya kumlegeza wewe afoka foka nini? Afundi ndo atakuja hivi kimandazi.
Atatembeaje na ule mzee? Wewe mwenyewe kisha
Ni sawa yake, ni sawa yake, lakini wewe ndo akuforce. Asikuforce tu una nani nguvu, unaforce kumlegeza.
Usifanye hilo jambo. Alafu mambo ya kwenda kanisani, ningekushauri uende pale kwetu kanisani, sababu pale tunaabudu Mungu wa kweli. Na kanisa yetu ni Mount Sinai Jesus Restoration Center, ikiwa chini ya mchungaji WR Dokota akisaidiana na Pastor Julius Kaingu.
Nimesikia sana kufurahi.
Mimi pia nimefurahi.
Nilikuwa natafuta nipate mtu ambaye atanielekeza mahali wakuwa wanaabudu Mungu wa kweli. Na vile umenikaribisha kanisani kwenu, tafuta siku nichukue tuende tukashiriki sote.
Mimi nitapitia hapo kazini kwenu, niongee na huyo bosi wako ili ajue kuwa Jumapili nitakuwa ninakuja nikikuchukua tukienda kanisani.
Nitashukuru sana dadangu.
Ni vizuri.
Sawa.
Kwangu mimi wajua huwa wanapiganiwa sana. Mimi wanawake wengi huwa wananitaka, lakini kwa ule uaminifu wangu huwa nawakataa mimi. Sasa wewe usijali, wataongea nini waongee nini, wewe achana nao, mradi sisi tunasonga mbele, si ndio mkao?
Ni sawa, wajua haya mapenzi yetu mume wangu watu hayapendi. Alafu hapa mtaani sisi wenyewe, sisi peke yetu ndio tunang'ara. Yaani sisi wenyewe ndio yani ndio kusema yani. Alafu wanatuonea wivu wakiwa pembeni mpaka watusema. Na ukiona mtu akikusema, jua umemshinda na kitu.
Mke wangu azidi kunawiri wewe. Wala nini?
Waniuliza tena na mleaji ni wewe.
Yaani ngozi yanang'anika. Yanang'anika, yani kila uchao ngozi yako yani yanawiri tu mke wangu.
Kwa nini nisipendeze na mimi mke wa ustadhi?
Sasa kwa mfano mke wangu, pengine yani kwa mfano usikie ustadhi huyu yani mumeo amefumaniwa hapo nyumba ya jirani. Wewe kama wewe waweza chukua hatua gani?
Mtu hawezi kukukaa tu mahali ati anakudiscuss wewe, lazima wewe umemshinda na jambo.
Kabisa. Wajua mti unaozaa matunda ndio hupigwa mawe.
Wenye matunda ndio huwa wanaponda.
Sasa wewe wache waongee, sisi tuendelea.
Alafu tumfanana.
Nakwambia tena kwa kila kitu.
Nakwambia wakituona roho zapasuka. Nakwambia tu ndio bado. Hebu tuendelee mume wangu bwana.
Sawa. Haya.
Giza liingia jua.
Sawa sawa.
Sawa. Mbona uniuliza hivi?
Mimi nakuuliza kwa sababu unajua maisha mke wangu.
Ndio.
Yaweza tokea hali kama hiyo, yaweza tokea hali kama hiyo. Lakini sasa huo ni mfano tu nakupea wewe mke wangu. Ama pengine mfano mwingine nisikie kwamba umshiko ama mfumaniwa na kivulana kidogo. Wafikia mimi nitachukuliaje?
Lakini mume wangu, mimi mbona najiheshimu tu.
Haya, sasa mke wangu.
Sasa mbona wakati?
Unafanya kazi wenzangu hawa.
Mbona naona jina la Anita hapo. Na Anita.
Hawa si wale, hawa ni wale wafanyikazi wenzangu wale wa chini. Wale wa chini ambao tutafanya nao kazi kule kazini kwangu. Sasa achana nao, watu wasikusumbue akili yako mke wangu. Sasa mke wangu,
Na
hapo ndani umepika nini wewe?
naandaa chakula tu.
Maana njaa ya umma na hiyo wajua mida
Nakupikia chapati mume wangu hapo.
chapati.
Chapati.
Mambo niyapendayo haya.
Najua tu. Lijua atakuja furahia.
Chapati na maharage ama chapati na nini?
Na chapati na maharage ya nazi tena.
Ya nazi. Mungu wangu. Mimi sikuachi mama wewe. Yaani wewe ni wangu wa kufa na kuzikana.
Mbona tafanya kuigiza kwangu?
Hasa naigiza nini mke wangu?
Mimi ndio zaidi.
Yaani wakufa na kuzikana, chanda na pete.
Yaani ondoa mguu na mimi nabandika mguu.
Nakwambia hata hunizidi mimi. Yaani mume wangu mimi nasikia yaani nakupenda.
Sasa fanya
Hata sijui niseme nini yani.
kweli eh? Kweli eh?
Nakwambia nakupenda, sijui nikufananishe na kitu gani yani.
Kwa stara hii mimi nakuachaje kwanza?
Mm?
Eh? Kwa stara hii nakuachaje? Hebu niandalie maji ya kuoga huko. Halo baby. Anita. Wewe sasa mbona unapiga simu wakati huu wewe? Na wajua kila kitu wewe. Wewe si wajua niko nyumbani, utapigaje simu nawe mama? Ah, mbona unataka kuharibu maneno sasa? Usipige simu muda kama huo, ukijua niko nyumbani usipige simu bana. Utaharibu. Ah. Hello. Hello. Si ndo nakwambia usipige time kama hizi. Wewe ukijua niko nyumbani usipige. Subiri mimi nitakupigia mimi mwenyewe bwana.